Bana, natambua wengi wetu tunafahamu ya kuwa kwenye mpira wa miguu kazi kubwa ya magolikipa ama walinda milango ni kuzuia mpira usiingie langoni mwa timu anayoitumikia. Tunawafahamu magolikipa wengi mahiri kwenye kulifanya hilo. Lev Yashin, Iker Casillas, Gianluigi Buffon ni kati ya walinda milango bora sana kuwahi kutokea kwenye historia ya soka. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Magolikipa wamekuwa ni zaidi ya walinda milango na wachezaji pekee wenye uwezo wa kutumia mikono kucheza mpira. Siku hizi timu nyingi zinawategemea magolikipa kwenye jukumu zaidi ya moja. Magolikipa wanatakiwa wawe na uwezo wa kupiga pasi ndefu na fupi kwa usahihi sana. Wote tunafahamu kuwa hizi ni kazi ambazo walitakiwa kuzifanya viungo. Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Zamani magolikipa waliruhusiwa kudaka mpira pindi urudishwapo na mchezaji mwenzake. Lakini mwaka 1992 kuna sheria inayofahamika kama the back pass rule ilitambulishwa. Sheria hii humzuia golikipa kudaka mpira unaorudishwa kwake na mchezaji mwenzie kwa kupigwa na mguu. Lakini pia sheria hii ilimruhusu kipa kudaka mpira pale tu unaporudishwa kwa kichwa ama kifua. Baada ya kutambulishwa kwa sheria hii, ilisaidia kupunguza upotezaji muda, lakini pia kuongeza radha ya mchezo. Kwa hivyo magolikipa wengi iliwabidi waanze kuzoea kutumia miguu yao, na jambo hili lilibadilisha taswira ya walinda milango mpaka hivi leo. Kwenye mpira wa kisasa tumeona majukumu ya walinda milango yakiongezeka na kuongeza zaidi umuhimu wao. Siku hizi walinda milango watatumika kwenye kuanzisha mashambulizi, kupunguza presha kwa mabeki pindi wanapokabwa, na pia hutumika kama option ya pasi. Zile habari za piga mbali watu wagombanie zimepungua maradufu. Umiliki wa mpira umekuwa muhimu sana, kwa maana kama kipa atapiga mbali pasi, basi asilimia za umiliki zitakuwa 50 kwa 50 kwamba mpira utarudi kwenye himaya yenu. Lakini kama kipa ataanza na moja, hii inahakikisha umiliki wa mpira kwa asilimia zote. Ederson wa Manchester City ni mfano mzuri sana wa walinda milango wa kisasa wenye uwezo mkubwa sana wa kutumia miguu yao. Kama tuelewavyo kwamba kocha Pep Guardiola huhitaji makipa wenye uwezo wa kutumia miguu yao. Tulimuona Mwingereza Joe Hart akipoteza namba kwa Claudio Bravo kutokana na uwezo wake mdogo wa kutumia miguu yake. Baadaye pia Claudio Bravo akapoteza namba kwa Ederson Moraes. Ukiacha kulinda lango, Ederson pia ana uwezo mkubwa sana wa kuziona na kuzipiga pasi ngumu na ndefu. Maono yake yamerahisisha sana kazi ya timu kusogea kwenye nusu ya wapinzani kwa urahisi. Kuna nyakati pasi moja tu unawakuta watu wako nyuma ya mabeki wa wapinzani. Utulivu umekuwa silaha kubwa sana ya Ederson inayomsaidia pindi wapinzani wanapojaribu kuchukua mpira mguuni mwake. Marc-Andre ter Stegen wa Barcelona, Alisson Becker wa Liverpool, Thibaut Courtois wa Real Madrid, Manuel Neuer wa Bayern Munich, Edouard Mendy wa Chelsea pamoja na Gianluigi Donnarumma wa PSG ni mifano mizuri sana ya magolikipa wa kisasa. Golikipa wa kisasa akianzisha mpira anatakiwa kukaa kwenye eneo ambalo mchezaji mwenzie anaweza kumpigia pasi kama itashindikana kwenda mbele. Timu yake ikisogea mbele inabidi na yeye asogee mbele kidogo kuisaidia timu. Uwepo wa golikipa kama chaguo la pasi husaidia kutengeneza zile tunazifahamu kama overloads dhidi ya wapinzani. Yaani hii maana yake wao watakuwa wengi kuliko wapinzani kwenye eneo lao, na hivyo kusaidia kupunguza presha na kuanzisha mashambulizi. Lakini inafaa tukubaliane na ukweli kwamba jukumu kuu la golikipa ni ulinzi wa lango lao. Hivyo kama timu ikiwa haina mpira, basi yeye itampasa awe karibu na lango lake, lakini atafanya hivi kwa utayari wa kwenda kusafisha mpira utakaodondoka karibu yake ama nyuma ya mabeki wake. Na akifanya hivyo sasa ndio tunamfahamu kama sweeper keeper. Golikipa wa kisasa pia inafaa awe na kujiamini kwenye kufanya maamuzi, kwa maana pindi tu atakapotilia mashaka maamuzi yake, basi ataiweka timu nzima kwenye hatari. Faida za golikipa wa aina hii ni kwamba timu itapata mtu wa ziada wa kumpigia pasi pindi mpira utakapokuwa kwenye himaya yao, lakini hatari ni kubwa sana kama golikipa atapoteza mpira karibu na goli. Hatari huongezeka kwa maana wapinzani watatumia nafasi hiyo na itaigharimu timu. Mwisho kabisa, yafaa tusijisahau kuwa lengo kubwa la golikipa kuwepo uwanjani ni kulinda lango. Mengine yalikuja tu kutokana na mapinduzi ya soka. Wapo magolikipa wengi tu ambao ni wazuri kuzuia, yani shot stoppers, lakini si wazuri sana mguuni. Mfano mzuri ni David De Gea wa Manchester United.
Ebana, hao ndio modern goalkeepers ama walinda milango wa kisasa. Tumeona jinsi gani wanafanya kazi na mifano yao kote ulimwenguni. Ningependa wewe mwana SnS unitajie golikipa wa kisasa unayemfahamu kutokea ligi kuu ya hapa kwetu nchini Tanzania. Mimi nitaanza na Djigui Diarra wa Dar es Salaam Young Africans. Jina langu ni Kubibika Bernard na hii hapa ni SnS.